Tanzania wote na nyinyi wote waandishi mmefanya kazi nzuri, kwa sababu leo uitikio wa leo ni kazi kubwa ambayo ninyi mmeifanya.
Asante sana.
Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru.
Umekionaje performance ya Taifa Stars kwenye mchezo wa leo kufuzu?
Kwa kweli, yani ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza tumekosa magoli mengi, na hiyo inawezekana ikawa kwa sababu walicheza kwa tension kubwa. Aliyepewa nafasi ameonyesha namna gani ambavyo anaweza kucheza mpira. Tuwapongeze, tuombee Mungu twende tukashiriki vema na kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea kwenye fainali.
Tuliwaamini makocha wazawa wametufikisha hapa. Neno lako pengine, tunaelekea AFCON 2025 kule Morocco.
Kocha wamefanya kazi nzuri kwa sababu wamejengwa na makocha ambao kwanza walikuwa wachezaji na wana uzoefu mkubwa, wana viwango vinavyohitajika na CAF. Kwa hiyo tuwape nafasi na tuwapongeze kwa kazi nzuri iliyofanya.
Tanzania inakwenda kuifunga Guinea ndani nje, historia imekuwa nzuri sana, unazungumziaje?
Historia ni nzuri na maana ya mpira ukishinda mzuri tu. Mpira ukishashinda mzuri, haya mambo mengine yote tuyaache. Mimi niwashukuru Watanzania wote ambao walijitokeza kuja kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Hivi ndio tunavyotakiwa tuwe.
Asante.
Asanteni.